Was geht ab? Hey, leo kuna baridi. Tuko -1 but jua iko nje. Nashangaa tuko -1 na jua iko nje. So unashangaa kuko hot ama kuko warm. Ukitoka nje unapepetwa na baridi. Ukiwa kwenye bado unapepetwa na baridi, lazima uweke heater on. So there are three types of people wenye hawafai kuja Germany. If you fall under this category, usijaribu kuja Germany, usijaribu kuenda Ulaya, usijaribu kuenda wapi. Unless otherwise. But if you're earning like the first person, if you're earning like 100K, 200,000, 300,000, 400,000 in Kenya, Uko sure hii job yako una earn hii pesa every month, uko sure hii pesa inaingia kwa account yako. My friend, wachana na Europe, weka kwenyu, tulia, enjoy pesa yako. Unapatanga wasee wameacha kazi mzuri mzuri Kenya, juu amepata opportunity ya kuja Germany, anakuja. Kufika Germany, you start from the scratch because Germany, they don't accept your certificate, your degree, your PhD, ukifika Germany you are nothing. Umekuja kama mtu hohehahe. You have your masters, you have your degree, but umekam Germany uko level zero. You have to start from zero, ukuje 10, 20, 30 mpaka ufike 100. So unapatanga mtu Kenya alikuwa na degree yake vizuri, akona job smart ama PhD, akona kazi smart, analipa pesa mzuri like 100,000 plus. Life iko poa. Ukitoa hapo like 30,000 ulipe nyumba yako, unabaki na 70,000 plus. You have good money. Una enjoy life, you have friends, eh? Mtu akusumbui, hauna sijui ati oh, barua kwa nini kwa mailbox yako ati every day inakuja tu barua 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 barua, unashangaa hizi barua ni za nini? Bill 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 bill. Once umelipa nyumba, umenunua food, umelipa maji na stima, you are good. The only issue ni fare. But if you're earning like 100,000, you have like your own car, everything, unacheki. Uko hapo na kanini tu unalipia kama gari nini na nini. So you are set, your life is good. If you have like friends, you have like 10,000 ya kuwaste. You just call your friends, "Hey, Njoro uko wapi? Hey, Omondi uko, hey, Akinyi uko wapi?" Wanakam, mnakaa pamoja, mnachoma kanyama pale Baileys. Mna enjoy your favorite drink, mkichapa story, Mkicheka, mkichongoana, eh? The good thing about Kenya, ile friendship and everything, yani you have time. And then unatoka huko unakam Germany. Lugha hujui kuongea. Imagine uko na masters, umesoma kizungu smart, umesomea Egerton University ama ni Egerton, umesomea Nairobi University, kizungu yako ni smart, you are good. In Kenya you are doing good and then umekam Germany sasa unaanza from zero. Na zero inamaanisha nini? Utaanza kazi ya kuosha ukipanda juu, ama kazi ya lager ukipanda juu. Ukisha yani ni step, unaanza na kazi ya kuosha, una save, unafanya driving license, unachana kazi ya kuosha, una apply kazi ya kuendesha gari, kudeliver food, yani anything na driving. From hapo pia unaona, hii kazi si mzuri, unaingia shule, unasoma like 3 months, 3 years ama 1 year, unafanya house building. Unaweza fanya hata ya Pflege ya 1 year and then unakuwa helper, kitu kama hiyo. Then kamshahara kanapanda, then unafanya part time kazi ya kuendesha gari nini na nini na kudeliver food ama anything to do with driving, and then your main job unafanya hosi ama kwa Heim, kitu kama hiyo. So unapata kamshahara hapa nini iko sawa kidogo, hapo iko sawa. Si sehemu na venye uliingia Germany. Mnanielewa? Sio kama mnanielewa? So come Germany kama umesoma, you start from the start. Before you translate your degrees and your nonsense and your PhD and huku jua hazikubaliki. I don't know why they wakubali. Even our driving license, we have like international driving license. Unaambia I want to translate it into a German driving license. Unapeleka hata unaambiwa, my friends, itabidi kwanza fanya exam. Ni exam unataka kuangusha ndio urudi shule. So lazima ujue driving yako yenye unafanya si same ya Kenya. Huku kuna some rules, some nini na nini, sijui B10, links. Lazima ujue kuingia left. Au ingia tu hivi kama sisi Kenya. Unaingia hii laini, then unasonga hii laini nyingine. During exam ukiingia tu nini kama Kenyan style, umeanguka exam, unaambiwa ni bestanded. So lazima uanze from the start. Second person that should not come to Germany, if you have business and the business is doing great, unaingizia pesa mzuri, you're earning like 100,000 profits to 200,000. My friend, just concentrate on your business, do more deliveries. Kama unauzanga mitumba, just continue with the mitumba business and then you can be going to China.
Leta mitumba zako direct na kam Kenya. Mimi, when I came to Germany, I had my gas business. It was doing great in Rongai. I had a good room, my gas ziko mingi. Ilikuwa my part time job. Naenda job, nikirudi jioni nafungua, naanza kuuzia watu magasi, nini, delivery, bla bla bla. Unaita msee wa pikipiki, unaambia, "Hey, kuna mtu anataka gas pale Tuskys, mpelekee." Anapelekea. Mtu wa Ondana anapata kakitu. Wewe wa gas unapata kakitu. So it was doing good. Then I came to Germany. I thought I can run my business in Kenya when I'm in Germany. My friend, hata mitungi yenye ilibaki sijui mahali iko. Ukiniuliza iko wapi, hata siwezi jua. So if I concentrated on my business, saizi ningekuwa mbali sana. Me, I thought in Germany is greener pastures, pesa inaokotwa kwa streets, pesa ni mingi, pesa iko hapa na pale, ukitaka hii unapata. Fika Germany, the first month unaongeleshwa na Deutsch, uelewe kitu. Na umesomea Kenya mpaka B1, umesoma vizuri, umepass exam. Fika Germany, uelewi anything, you go back to school again. One year, hey, them, in them, in them, ins. Hey, sijui four them, hey, sijui, hey, the same article unaongea the whole year, and then you do exam again, you come back to job hunting. In Germany, you can never learn Germany in school. Germany iko kwa street. Msee wa duka anasema nini? Msee wa shopping anasema nini ukimwongelesha? Bosi yako ameongea nini hapo? Huyu colleague wangu amesema word fulani hapo, inaingia naielewa. So Germany, you don't learn the German language in class. You learn German language kwa ground. Hapo sasa kuna Deutsch. Sasa hapo unaelewa. I have a friend too. Asoma Kenya mpaka B1 akapasa, akakam Germany sasa ingefaa aanze house building. Kwenda pale kwa huyo mwenye ingefaa mpatie hiyo chance, sasa ndio aingie na kampani yao. Anamuongelesha, demu anamwangalia hivi. Juu huelewi accent inakutoa nje. And then in Germany kuna accent karibu tatu. Kuna ya huko north, huku kwetu na ya wazee. My friend, before capture hizo accent zote anamaanisha nini? Umekaa Germany like 4, 3 years, 5 years. Sasa ndo unaelewa. Another people that should not come to Germany, if you are having a happy family, husband, wife and kids, you are doing good, mnapendana, every day you pray together, you eat together. Unapata bibi amepika chakula, anasema, sisi hatukuli saa hizi mpaka bwana wangu akuje ndio tukule. You are very happy. Eh? Mnamasajiana, mnafanya everything. Mkifika Germany is a happy family. German system has a way of kuwatenganisha. The lifestyle in Germany inakuanga very different. Iko tu na way ya kuwatenganisha nyinyi. Unapata mzee anaingia job saa hizi asubuhi, unalea watoto. Huyu mwingine tena anaingia jioni, unalea watoto. So bibi anaingia, mzee anatoka. Mzee akirudi, bibi anatoka. Kitu kama hiyo. And then the whole time you meet ni jioni na weekend. Sometimes you meet weekend, but sometimes you are doing part time job. So unapatanga wasee huku, bibi amefika, hajaiona kifua ya nini, ya Nigerian man mwenye amekula fufu. Nywele iko mpaka hapa. Unajua sisi Kenya ni men, nywele inakuwa imeanzia huku ikirudi huku nyuma. Hapana, na kijana nywele imeanzia hapa. Very handsome, chapa drip. Anukia vizuri. Bwana wako anukanga kondoo. Juu atumiangi hata nini? Duo. Mama anachanganyikiwa. Anaona, aki huyu mchama ni mzuri. Ai, ananukia yako tu vizuri. Tunapata mademu wanaanza kutext kwa girls group. Today at workplace I met this Nigerian man. Hey, he smells so nice. Ah, he's so cute. Ay, ay, ay. And then the friend who's in Kenya anamwambia, si basi mmoja nasema wa Nigeria wanakuanga wasawa sana kasaba. Anakupatia kasaba vizuri. Bibi anaanza kunini tu, Ile pressure anapatiwa na ude mwenye ako Kenya. Msichana anakuacha. And then the lifestyle here. Unapatanga bibi amefika, lifestyle hapa, anaona mwingine mtoto wake anamnunulia Jordans. Wake je aje nunua Jordans. Baba Kevo. Hey, ni wewe mtoto wa Stacy amenunuliwa Jordan, nyingine kali. Ina cost €100, my friend. Competition. Oh, hey. Nakwambia, hey, wamepanda business class wakienda Kenya. Wameenda mpaka Zanzibar, wameenda sasa hivi wako Lake Kivu kule Congo. Wameenda mpaka Burundi road trip. Na huko uko Germany, you are hustling. Ile kazi yako kubeba mizigo na kuosha. Bibi yako anakucompare. My friend, Depression is a kick in. So kama you have a happy family, you have good money in Kenya, stay in Kenya, enjoy your life. Just come to Europe, tembeeni mrudi Kenya, tembeeni mrudi Kenya. Me, I'm sure watu wako Kenya waambie saa hizi, me I'll be giving you 200,000 per month in Kenya. Kazi umemuitia 200,000. Na kwambia huku Germany itakaa empty. Wakenya wote watatoka waende hiyo kazi, wapatiwe kazi yenye wana earn 200,000 ama 100,000. Because watu wamekaa huko wameona, venye wanasema tu kwa nini all that do glitters is not gold, ama ni gold is not glitters. Wazungu nao wanatuchanganyanga. So unapatanga kwa ground vitu ni different, but ukiwa Kenya unataka tu ile tu ile hamu tu ya kuja majuu, yani wanaonekana uko majuu. Alimwambia ukifika majuu honeymoon season ni only one month. Hiyo tu unapiga picha na post social media. After hapo unapatanga mtu hata posting picha, ako na Instagram lakini haposting. Kama mimi, I have Instagram but I never post anything, even picture. Honeymoon season ilishaisha. Zile picha niliposting nikiwa mgeni hizo zimetosha. So I'll see you in the next one. Make sure you subscribe. Tupatane baadaye.